Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline tunakuzungumzia kile ambacho kinazungumzwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii, na kwa siku ya leo tunazungumzia kuhusu tuhuma ambazo zinalikabili jeshi la Urusi kuwasajili kwa nguvu wanafunzi kutoka barani Afrika, kutoka katika mataifa tofauti barani Afrika wanaosoma katika vyuo tofauti mjini Moscow, kuwasajili kwa nguvu katika jeshi la Urusi ili kuongeza idadi ya wanajeshi wa Urusi wanaopambana katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, aidha Urusi na mataifa ya Magharibi. Na wakati wa kuwasajili wanafunzi hao kuna mawili. Moja, iwapo mwanafunzi atakataa aidha kugoma kujiunga na jeshi la Urusi, moja kwa moja kitambulisho chake cha mkazi nchini Urusi huwa kikifutwa na kurejeshwa kwao, kama inavyoripotiwa na jarida la Bloomberg ambalo linafahamisha kwamba tuhuma hizo zimetolewa na mataifa ya Magharibi ya kwamba jeshi la Urusi kwa sasa, kutokana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa mapambano, na vilevile inatajwa kwamba kulingana na mitazamo tofauti katika mitandao, kitendo hiki cha Urusi kuweza kuwasajili kwa nguvu wanafunzi kutoka barani Afrika ni kutokana na ushirikiano uliopo kati ya mataifa ya bara la Afrika na Urusi. Hivyo basi wanafunzi kutoka katika mataifa hayo barani Afrika hawana budi ya kuweza kushirikiana na jeshi la Urusi ili kuifanya Urusi iweze kufikia malengo yake nchini Ukraine. Na tuhuma hizi kulingana na mitazamo tofauti katika mitandao inatajwa ya kwamba ni silaha ambazo mataifa ya Magharibi imeweza kutoa msaada kwa jeshi la Ukraine ili kuweza kukabiliana na jeshi la Urusi na kupelekea jeshi la Urusi kuweza kupoteza idadi kubwa ya wanajeshi wake katika uwanja wa mapambano kama inavyotajwa. Hivyo basi jeshi la Urusi limeona ni bora kuweza kuwasajili kwa nguvu wanafunzi hao kutoka katika mataifa ya bara la Afrika ili kuweza kusaidia jeshi la Urusi liweze kupambana vilivyo katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Na taarifa hii inaendelea kufahamisha kwamba sio wanafunzi pekee ndio ambao wanaolazimishwa kujiunga na jeshi la Urusi, bali wageni pia ambao wamekwenda kujitafuta nchini Urusi. Kama ilivyo kawaida, vijana tofauti kutoka katika mataifa tofauti barani Afrika huwa wakijielekeza katika mataifa magharibi kwenda kutafuta maisha kama inavyofahamika kama baharia. Basi pindi ambapo kitambulisho cha mkazi kinakaribia kumalizika, huwa wakilazimika kwenda kuongeza muda ili waendelee kuishi kihalali nchini Urusi. Basi huwa wakipendekezewa kuongezewa muda na kujiunga na jeshi la Urusi, na pindi ambapo watakataa kujiunga na jeshi la Urusi, basi moja kwa moja huwa pia wakikataliwa kuongezewa muda katika kitambulisho, aidha vitambulisho vyao vya mkazi nchini Urusi, na kurejeshwa moja kwa moja katika mataifa yao. Kitendo hichi kimetajwa kwamba ni kinyume kabisa na makubaliano ya kimataifa na ni kinyume na haki za binadamu, na kutolewa wito wa mataifa ya bara la Afrika kuwatolea wito wanafunzi wanaopatikana nchini Urusi na raia wengine wa kawaida wanaopatikana nchini humo kuweza kurejea katika mataifa yao. Na taarifa nyingine ambayo imechapishwa katika jarida la Afrique Media la Afrika Magharibi limefahamisha kwamba ubalozi wa Urusi nchini Nigeria, pindi ambapo ulihojiwa kuhusu tuhuma hizo za jeshi la Urusi kuweza kuwasajili kwa nguvu wanafunzi kutoka barani Afrika kujiunga na jeshi la Urusi, ubalozi huo umefahamisha kwamba kamwe jeshi la Urusi haliwezi kufanya kitendo kama hiko na kukemea vikali taarifa hizo ambazo zimetajwa kuwa ni propaganda tu ili kuweza kulichafua jeshi la Urusi, jeshi ambalo linaheshimu sheria za kimataifa na ni jeshi ambalo iwapo lingekwenda kinyume na makubaliano ya kimataifa, basi moja kwa moja Ukraine ingekuwa imekwisha tekwa na jeshi la Urusi. Na tuhuma hizi ambazo zimetolewa na mataifa ya Magharibi kuwalazimisha wanafunzi hawa na raia kutoka barani Afrika kujiunga na jeshi la Urusi ni tuhuma ambazo zimetajwa kwamba hazina mashiko na malengo yake ni kutaka tu kulichafua jeshi la Urusi, na vilevile ni kipindi cha propaganda kama inavyotajwa katika mitazamo tofauti katika mitandao ya kwamba ni wakati wa vita vya propaganda kati ya Urusi na mataifa magharibi kuhusu vita hivi ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Je, vipi mataifa ya magharibi yananufaika iwapo taarifa hii itakuwa ni propaganda dhidi ya Urusi kuwatumia wanafunzi kutoka barani Afrika, wanafunzi ambao hawana mafunzo yoyote ya kijeshi na kupewa mafunzo tu kwa muda mfupi na kuweza kuingia katika uwanja wa mapambano Kati ya Urusi ambalo ni moja miongoni mwa mataifa superpower ambayo hutumia silaha ambazo ni za kisasa, wakati ambapo wanafunzi kutoka barani Afrika hawana mafunzo yoyote ya kuweza kutumia silaha hizo na kuingia katika uwanja wa mapambano. Ina faida gani kwa mataifa ya magharibi kuweza kuanzisha propaganda kama hii dhidi ya Urusi licha ya kuonekana video ambapo wameonekana wanajeshi wenye asili ya Afrika wakivalia magwanda ya jeshi la Urusi, wakionekana pia kubeba silaha? Na video hizi aidha picha hizi zimetajwa kwamba ni wanafunzi, kweli ni wanafunzi kutoka barani Afrika, lakini hawapo katika uwanja wa mapambano bali ni wakati wa mafunzo. Kama inavyofahamika kuwa kuna ushirikiano kati ya Urusi na mataifa tofauti barani Afrika katika taasisi aidha nyanja tofauti, ikiwemo katika ulinzi, kuwa ni wanafunzi ambao wamekwenda nchini Urusi kwenda kupewa mafunzo ya jeshi na sio kwenda kupambana katika vita ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine kama inavyodaiwa katika tuhuma hizo. Na taarifa hiyo ambayo ni tuhuma inaendelea kufahamisha kwamba na pindi atakapokubali kujiunga na jeshi la Urusi, basi mwisho wa mwezi huwa akipokea kiwango cha euro 2200 kwa mwezi. Mshiko ambao umetajwa kuwa mshiko mrefu kwa raia kutoka barani Afrika na hata barani Ulaya, na ukizingatia kwamba barani Afrika kiwango cha euro 2200 ni pesa ndefu ambayo itaendelea kuwavutia wanafunzi tofauti ili waweze kujiunga na jeshi la Urusi. Na taarifa hii imefahamisha kwamba idadi kubwa ya wanafunzi ambao wamekubali kujiunga na jeshi la Urusi katika vita hivi ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine ni wanafunzi kutoka nchini Nigeria, Benin na Zambia, ikiwemo pia Cameroon. Ni jamii, sanaa, utamaduni, unasemaje kuhusu tuhuma hizi ambazo zinalikabili jeshi la Urusi kuwasajili wanafunzi wanaosoma katika vyuo tofauti mjini Moscow, wanafunzi kutoka barani Afrika kujiunga moja kwa moja na jeshi la Urusi? Tuachie mtazamo wako.